Na neno la Bwana katika siku ya leo tutalipata katika kitabu cha Yeremia 15. Tutasoma mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Lakini kabla sijasoma nikwambie, nimesema Yeremia sura ya 15 kifungu cha 19 mpaka cha 21. Amen. Kabla sijasoma maneno haya, nataka nikwambie huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Yeremia. Kwa ujumbe huu ulikuwa naenda kwa Yeremia kwa sababu ulikuwa ni wakati ambapo shangwe ya moyo wake ilikuwa imepotea. Ni wakati ambapo tukiangalia mstari wa 18 tunaona jinsi ambavyo anaanza kumlaumu Mungu. Lakini siku zote Mungu hana makosa, sisi ndio tuna makosa. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ndio tuna nini? Lakini kuna nyakati lazima tuzipite kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu wa nyakati. Haleluya. Na habadilishi na wakati. Sisi tunaweza tukabadilishwa na nyakati na majira, lakini Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kusoma maandiko haya, anasema kichwa cha somo, kama unaandika utaandika hivi: pokea urejesho mpya upate kusimama tena. Kichwa cha somo, pokea urejesho mpya upate kusimama tena. Hebu sema, pokea urejesho mpya upate kusimama tena. Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, Yeremia 15:19.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
ukirudi ndipo nami nitakapokurejesha,
ukirudi ndipo na mimi nitakapokurejesha,
upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. 21. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa watu wenye kutisha.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya neno hilo. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya neno hilo. Anasema hapa tunaona Mungu anamwambia mtumishi wake Yeremia, ukirudi ndipo na mimi nitakapokurejesha. Amen. Ukirudi maana yake ndipo na mimi nitarejesha uhusiano wangu na wewe. Inawezekana hapa uhusiano wa Yeremia na Mungu ulikuwa umeleta tofauti. Ndio maana nimesema ukisoma kwanza mstari wa 16 na 18 unaona vile ambavyo Yeremia alikuwa mahali pagumu. Kwani alikuwa mahali pagumu? Kwa sababu kuna kitu cha thamani kilichokuwa kimeingiliwa katika maisha yake. Kuna kitu cha thamani kilichokuwa kimeondolewa katika maisha yake. Ule uthamani ambao Mungu alikuwa anamthamini, kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake, ambacho Mungu alikuwa anakifurahia. Unajua Mungu alituumba ili tumfurahie. Haleluya. Mungu alituumba ili atufurahie na sisi tumfurahie. Lakini hapa tunaona kuna dosari iliingia, na Mungu anamwambiaje? Anamwambia jambo la ajabu sana. Anamwambia hivi, nawe ukikitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, ukitoa uovu, ukitoa kile kitu kibaya ndani yako, ukitenganisha na ule uthamani, Wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ukikitoa kilicho cha thamani katikati ya kitu kilicho kibovu, hapo na mimi Mungu nitarejesha uhusiano wangu kwako. Hapo na mimi Mungu nitarejea tena kushirikiana na wewe. Maana Mungu wetu ni mtakatifu. Sema Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu anatamani ushirika na watu wake. Mungu anatamani kutembea na wewe. Mungu anatamani kuona unaishi maisha salama mikononi mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema ili upate kusimama tena, ili uweze kusimama, lazima ukitoe kile kibovu kilichoingilia cha thamani kilichoko ndani yako. Unajua wewe ni wa thamani. Punga mkono wako, wewe ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Kumbe mimi ni wa thamani. Alafu nimepewa kitu cha thamani ndani yangu. Sema nimewekewa kitu cha thamani ndani yangu. Sema nimewekewa kitu cha thamani ndani yangu. Ngoja nikwambie hicho kitu cha thamani. Ngapi nataka niwaambie kitu cha thamani? Hebu punga mkono kama unataka nikwambie kitu cha thamani. Nenda Mhubiri sura ya 3. Msomaji wangu, Mhubiri sura ya 3. Nisomee kifungu kile cha 11 tu. Mhubiri sura ya 3, tutaona hicho cha thamani ni nini ambacho Mungu anatamani.
Neno la Mungu linasema
ndiyo,
kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yetu.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu,
lakini kwa jinsi ambavyo sisi wanadamu hatuwezi kuifumbua kazi ya Mungu
anavyoifanya tangu mwanzo hata mwisho,
aliyoifanya tangu mwanzo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameiweka milele. Unajua wewe si kama viumbe wengine. Viumbe wengine wanapita, viumbe wengine hawakufananishwa na Mungu, lakini binadamu amefananishwa na Mungu, na Mungu ameweka milele. Haleluya! Ametuwekea umilele. Uthamani aliweka alipomuumba mwanadamu, aliweka umilele ndani yetu. Aliweka uhai, aliweka uzima wa milele ndani yetu. Aliweka uzima wa milele ndani yetu, lakini adui ndiye aliyekuja akaondoa ule uzima wa milele. Jina la Bwana litusaidie. Nasema jina la Bwana litusaidie. Nasema jina la Bwana litusaidie. Adui ndiye aliyekuja akaondoa ule umilele, ule uthamani ambacho Mungu alikuwa anaangalia, anasikia kwamba hiki ni kitu cha thamani. Unataka kuhakikisha zaidi? Mwangalie Isaya 43. Isaya 43 kifungu cha 4 anasema nini msomaji wangu?
Neno la Mungu linasema, Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
ndiyo,
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Mstari huo huo tu.
Ndio namalizia
Asante.
Narudia tena.
Yes.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani,
kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
machoni pangu, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, Kwa sababu hiyo, nitatoa watu kwa ajili yako,
nami nimekupenda. kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako,
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mpige Yesu makofi yale ya juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Umeelewa sasa? Huu thamani unapotoka ndipo Mungu anakaa mbali na mwanadamu. Huu thamani unapoondolewa na adui ndipo Mungu anakaa mbali. Unaita Mungu anakuwa yuko mbali. Unatembea una furaha, unatembea una amani, unatembea kila unalowaza Kukicha anasema afadhali ya jana. Lakini nataka nikwambie tatizo ni nini? Unamhitaji Jehova, unahitaji ushirika na Mungu, unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji Mungu akutane nawe tena, unahitaji kurejeshwa tena. Kuna kitu kimeibiwa ndani yako. Yeremia alipokikosa ndipo anaanza kumlaumu Mungu, lakini nataka nikwambie Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Aliyekausha bahari ya Shamu hata leo anaweza akawepo. Aliyeangusha ukuta wa Yeriko ndiye yule yule leo tunamwabudu. Haleluya, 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 haleluya! Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Wewe ndio unabadilika, Mungu wako hawezi kubadilika. Mungu wako bado anakutazama kwa sura ya upendo. Anasema kama ukirudi leo, anasema ukirejea leo, anasema kama ukitoka kwenye uovu, kama ukijitenga na uovu, ndipo na yeye atarejesha tena kwako, atarejea tena kwako, atarejea tena kwako, atarejea tena kwako, atarejea tena kwako.
Amen. Amen. Amen.
Mambo yako yatakuwa salama tena, utaiona amani tena, utaona furaha tena, utaona utukufu wa Mungu tena kwenye maisha yako, kwa sababu umerudi.
Amen.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Sikiliza mpendwa, sikiliza. Anasema unajua nikwambie hivi, ni rahisi mtu kukwambia watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Mimi nasema watakuweza kama uko na Bwana wa vita. Umeelewa mpaka hapo? Mungu anamwambia Yeremia, ina maana unaporudi kwangu, unaporudi kwenye kusudi la wito wangu kwako, unaporudi kwenye kusudi langu kwa maisha yako, watapigana na wewe lakini hawatafanya nini? Sema amina basi. Nilimwambia mtu mmoja, usifikare Yesu amekuita ili akupiganie. Ndio, sema amina. Lakini Biblia inasema watapigana na nani? Usikimwambie mwenzako usikimbie vita.
Usikimbie.
Kimbia kama uko mwenyewe na hautafika mahali. Unafikiri utafika mahali? Huwezi kukimbia. Anayetulinda ni Mungu peke yake. Anayepigana upande wetu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unapokuwa na Bwana wa mabwana, unapokuwa na Bwana wa vita, unapokuwa na Mungu, unaporudi kwa Mungu, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Watakuja kwa vita vyao lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namshuhudia mchungaji hapo ofisini, tukawa tunacheka. Unajua tukawa tunacheka nini? Ngoja nisikwambie hilo, labda hapa nikushuhudia siku nyingine, lakini nikwambie kidogo. Usiku niliona picha fulani, yaani nilikuwa naruka mpaka nacheka. Amen. Kwa wakati wa baridi, kwa nimetulia hapo kwenye kona hiyo hapo usiku. Mungu akaleta picha fulani kwangu. Nilicheka nikafurahi. Haleluya. Nikatoka na ushindi, maana niliona, nikikueleza pengine huwezi kuamini, hiyo ilikuwa ya kwangu. Lakini nataka nikwambie, Mungu yuko upande wako. Ukikaa upande wake, Mungu yuko upande wako, ukikaa upande wako. Kwa namshuhudia mchungaji kutoka pale ofisini mpaka nacheka. Nilikuwa nasikia kucheka. Unajua nikwambie ndugu zangu, yaani tunaye Mungu wa ajabu. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Wao ukimbia, wao utimua mbio wanapomuona Mungu wetu. Wao utimua mbio wanapouona mkono wa Bwana juu yetu. Haleluya. Haleluya. Ungeona jinsi Mungu anavyokulinda ungeogopa. Shetani hakuwazii mema, anayewaza mema ni Mungu peke yake. Anayekuwazia mema ni Mungu peke yake. Anayekupigania ni Mungu peke yake. Anayekufikiria mema ni Mungu peke yake. Wengine wanasubiri leo ufe, na wanakuta kesho unadunda. Wanasema wanaanguka kesho, wanakuta kesho Mungu amekuinua. Wanasema hawakutaki, wanakuta Mungu anakutaka. Mungu akikutaka una shida gani? Mungu akikutaka una shida gani? Mungu akikutaka una shida gani? Oh, haleluya! Ngapi wanampenda huyu Mungu? Oh, wangapi wanampenda huyu Mungu?
Ndugu yangu, nataka nikwambie, Mungu akikupenda una shida. Wanasema kesho unaanguka. Kuna mtu angesikia umekufa, angefanya na sherehe. Unajua kuona watu wanakufa, watu wanafanya sherehe. Kuna mtu angefanya sherehe, lakini huyu Mungu ni wa rehema. Huyu Mungu ni wa rehema. Anakuta bado unasonga mbele. Anakuta watoto wako bado wanasonga mbele. Anakuta njia zako bado zinafanikiwa, kwa kuwa Mungu anakupenda. Hebu punga mkono hivi kama unajua Mungu anakupenda. Nasikia raha. Nasikia raha. Amen. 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 Nani kama huyu Mungu? Nani kama huyu Mungu? Nani kama huyu Mungu? Wasikutishe wala wasikuogopeshe. Tunaye mpambanaji. Tunaye Bwana wa vita. Tunaye Bwana wa vita. Akisema nitakuponya, atakuponya. Akisema nitakuokoa, atakuokoa. Hasemagi uongo, yeye ni mwaminifu. Wala hajuti kama mwanadamu. Njia zake si wazi mbele za uso wake. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe na kukuponya, amesema Bwana. Haleluya. Zaidi ya yote anasema nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Unajua kuna mikono ya watu wabaya, eh? Mtu anakufa anasema hapa kuna mkono wa mtu. Hujawahi kusikia? Mtu anakufa anasema hapa kuna mkono wa nani? Sasa Mungu ana uwezo wa kukuokoa na mkono wa watu hao wauaji. Mungu ana uwezo wa kukuokoa na mkono wa watu wabaya. Walipanga kifo juu yako wakakuta unadunda. Walipanga kifo juu yako wakakuta unasema Yesu ni Bwana. Walipopanga kukuua wengine kifo kikarudi kwao. Ngoja nikwambie hivi, Mungu alisema mimi ndiye nitalipiza kisasi. Unaweza ukashangaa walikuwa wanawaza mabaya juu yako, yale mabaya yanageuka kwao. Hujasema wewe wala usilaani, sisi hatujapewa kulaani. Wewe unasema wabarikini wanaowaudhi. Oh, haleluya. Wabarikini wanaofanya nini? Unapombariki aliyekutenda mabaya, ndipo sasa umemruhusu Mungu akapigane naye. Bwana Yesu asifiwe. Usipigane, mwache Mungu. Wakisema ufai, waambie asanteni sana, sifai kwenu, lakini kwa Mungu nafaa. Haleluya. Wakisema ustahili kwao, waambie ndio kweli kwenu sistahili, lakini kwa muumba wangu aliyeniumba mimi ninastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukanusha maneno wasemayo juu ya maisha yako. Jifunze kutokukata tamaa. Jifunze kukiri ushindi kwenye maisha yako, maana Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Sijawahi kuona nani leo aniambie. Chukua Biblia hii, fungua mwanzo mpaka mwisho, niambie ni wapi Mungu aliwahi kusimama akashindwa. Nionyeshe. Wako wapi wasomi wa Biblia hapa? Niambieni ni wapi Mungu aliwahi kusimama akashindwa. Huu ni ushuhuda mkuu wa matendo makuu ya Mungu umeandikwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni ushuhuda mkuu, ushuhuda wa neno la Bwana, ushuhuda wa kazi ya Bwana. Unajua neno ndilo limefanya haya yote. Amen. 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 Unataka wakupende? Maadui hawatakupenda hata siku moja. Maadui wa njia hii, maadui wa msalaba hawatakupenda. Nashukuru Mungu kwamba hakuna aliyemaliza vita katikati ya mashujaa wa Biblia tunaowasoma leo, tunaojifunza kwao. Hakuna aliyemaliza akipigiwa makofi. Walimaliza kwa kuchinjwa, walimaliza kwa kutupwa kwenye matundu ya simba, walimaliza kwa kukatwa vichwa, wakafa wakiishi ndani ya imani. Wakafa wakiishi ndani ya imani. Wakafa wakiishi ndani ya imani. Wanataka uende mbinguni ukipigiwa makofi, pole sana. Tunasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Simama, utauona wokovu wa Bwana. Utauona wokovu wa Bwana.
Utauona wokovu wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Utalifahamu neno la Bwana, na neno la Bwana litakuponya, na neno la Bwana litakuweka huru, na neno la Bwana litakufungua, na neno la Bwana litakuwa uzima wako. Ngoja tumuone Bwana, tumuone mkuu wa neno, tumuone neno. Aliitwa neno maana alikuja kwetu akatukomboa. Nenda katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17, nina mistari miwili pale. Haleluya, haleluya, haleluya.
17.
Ndio.
Mstari wa ngapi?
17 mstari wa 14 na 15 tu.
Neno la Mungu linasema, Mimi nimewapa neno langu,
Amina. Mimi nimewapa neno langu,
na ulimwengu umewachukia,
na ulimwengu umewachukia,
kwa kuwa wao sio wa ulimwengu,
kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama mimi nisivyo wa nini?
15.
Sikiliza kwanza, turudie tena hapo kwanza. Hebu sikiliza mpendo. Amewapa nini?
Neno.
Amewapa nini?
Neno lako.
Haleluya.
Amen.
Amewapa nini? Na ulimwengu umefanyaje?
Umewachukia.
Sasa unataka yaani wewe ukiwa wa Mungu, ukiwa upande wa Mungu, huna urafiki kwa ulimwengu. Maadui zako ni wana wa ulimwengu. Maadui zako ni wana wa ulimwengu. Maana njia zako hazitaendana na njia zao tena. Mapito yako hayataendana na mapito yao tena. Maana wewe umepokea neno la Bwana. Umepokea neno la Bwana. Nasema pokea neno kwa jina la Yesu. Nasema pokea neno kwa jina la Yesu. Nasema pokea neno kwa jina la Yesu. Nasema pokea neno kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha ulimwengu ukuchukie. Wacha ulimwengu, wacha usio na faida kwa ulimwengu, lakini una faida katika ulimwengu ujao. Halo. Halo. Uko hapa? Kuna msafiri hapa?
Amen.
Kuna mtu amepokea neno hapa?
Amen.
Kuna mtu amepokea neno hapa?
Amen.
Pokea neno.
Amen.
Naweza nikakwambia pokea gari sawa, pokea nyumba sawa, lakini nyumba inapita, magari yanapita, mali zinapita.
Amen.
Pokea neno la uzima.
Amen.
Lisilopita. Pokea neno la ukombozi.
Amen.
Pokea neno la kuokolewa ambalo halipiti, wapendwa.
Amen.
Kila kitu kinapita. Unaweza kupokea dunia yote. Yesu akasema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote na kisha kupata hasara ya nafsi yake? Oh, haleluya. Haleluya. Unampenda huyu Yesu. Wacha wakuchukie, lakini tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amen.
Wacha wakukatae, lakini Bwana amekukubali.
Haleluya.
Kama Bwana akikukubali una shida gani?
Hamna shida.
Muumba wako akikukubali una shida gani? Ninaenda kifua mbele, wakiniua naenda kwa baba yangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema msiwaogope hao wauao mwili wasio na uwezo wa kuua roho. Yeah.
Amen.
Unaogopa wewe? Unaogopa wewe? Sisi hatukuogopa. Kama ni kupigwa, nilipigwa nikiwa kijana na sasa ni mzee. Na bado naendelea na safari. Walinipiga ili nimwache Yesu. Walinitesa ili nimwache Yesu. Karibia miaka mingapi ndugu zangu? Miaka kama 40 na iliyopita. Lakini ngoja nikwambie, Yesu ni Bwana wa uzima. Walipojua hiyo siri, Yesu akawageukia siku moja wale wanafunzi wake. Aliongea maneno magumu. Aliongea Injili, sema Injili. Nakumbuka tulianza na neno linalosema Injili ni uwezo uletao wokovu. Kipindi chetu cha kwanza hapa, si ndio? Injili. Amen. Yesu akaitoboa Injili siku moja mbele yao. Akawaambia, mimi ni chakula kilichoshuka sijui kutoka juu. Hana alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Akaanza kuambia maneno makali. Sasa akalirudia lile kundi. Unajua alikuwa na kundi la karibu naye, linaitwa lile kundi wanaita tenashara.
Akawarudia wale. Maana wengine wote walirejea nyuma. Kuna watu walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni Bwana miujiza, mikate inapatikana. Usimfuate Yesu kwa ajili ya mikate. Siku mikate ikiondoka na wewe utaondoka kwa Yesu.
Kabisa.
Unajua eh? Hatukumfuata Yesu kwa ajili ya mikate. Siku mikate ikiondoka je? Hata mikate ikiondoka bado Yesu anabaki kuwa Bwana. Akawageukia lile kundi, akawaambia, aha. Ameona watu wengi waliokuwa wameandamana nao wamerejea nyuma. Akamwambia, na ninyi tenashara mnataka kurudi nyuma? Wakamwambia neno la ajabu sana, tuende kwa nani Bwana? Na kwako kuna nini?
Uzima.
Kwako kuna neno la uzima. Kwako kuna uzima. Tuende kwa nani Bwana? Hakuna mahali pa kwenda ukishakutana na huyu Bwana. Hakuna mahali utafaa tena ukishakutana na huyu Yesu. Hakuna mahali utaenea tena ukishakutana na huyu Yesu. Biblia iliniambia hivi ya kwamba chumvi ni nzuri, nayo ikiharibika haifai tena kwa jaa wala kwa jambo lolote, lakini inatupwa barabarani na kanyagwa na watu. Yesu akawaambia, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alijaribu kutoa mifano mingi ili kuwaonyesha wasisikie kuchukiwa kwao kwamba kutawaathiri kitu chochote. Huwezi kuathiriwa na hicho. Wakikuchukia wanakupa wewe kusogea karibu na Mungu wako. Unamuita Mungu kwa ukaribu sana. Haleluya. Msomaji wangu, mstari wa 15 karibu tunamaliza. Wasipendi kutumia muda mwingi.
15.
Ndio.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Kumbe hebu simama kwanza hapo.
bali uwalinde na yule mwovu.
Simama kwanza hapo rafiki yangu. Hebu sikiliza hivi. Eti Mungu ametuokoa. Wangapi wamepokea neno? Umepokea neno, si ndio? Sasa umepokea neno alafu Mungu hataki kukutoa katika ulimwengu. Hivi kwa nini Mungu asituchukue tu? Si umeshaokoka? Uende tu mbinguni, si umepokea neno? Uende kwa amani, ukapumzika kwenye raha zako milele. Anataka upambane vita. Mwambie mwenzako, Mungu anataka upambane vita.
Mungu anataka.
Usiogope kutengwa. Usiogope kutengwa na masinagogi. Usiogope kutengwa na familia. Wengine tulitengwa, tulichomewa nguo, tulifukuzwa nyumbani, tulipigwa mpaka leo. Yesu ni Bwana. Na kesho Yesu ni Bwana. Na kesho kutwa Yesu ni Bwana.
Amen.
Oh, haleluya. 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 Siko kwa Yesu kwa sababu watu wananisifu. Siko kwa Yesu kwa sababu watu wananiambia umefanya jambo jema kuokoka. Niko kwa Yesu maana Yesu yu hai ndani yangu. Ametia neno la uzima ndani yangu. Ameniokoa ndani yangu. Nijapopita katika moto, nijapopita katika mwali wa moto, nijapopita katika maji, sitapata shida. Mtetezi yu pamoja nami. Wangapi wanaamini kwamba mtetezi yu pamoja nami? Ndio maana akawaambia hivi. Ndio maana akawaambia hivi. Akasema, hebu rafiki yangu, mwana umekaa msomaji wangu, tuko pamoja. Amesema, naomba usiwatoe katika nini?
Ulimwengu.
Usiwatoe katika ulimwengu. Usitolewe katika ulimwengu. Wewe utatolewa, umemfahamu Mungu. Mchungaji, umemfahamu Mungu? Mtumishi, umemfahamu Mungu? Bado hujamfahamu. Mungu anataka umfahamu. Na ili Mungu afahamike, huwa analeta wokovu juu yetu. Huwa analeta wokovu juu yetu. Huwa analeta wokovu juu yetu. Walitoka Misri wakiimba, wakifurahi kwa furaha kubwa, na wakasema kwa Farao, hatutaacha ukwato, hatutaacha watoto wetu, tutatoka na kila kitu, tukamtumikia Mungu wetu.
Amen. Amen. Amen.
Wakaanza safari. Sema wakaanza safari.
Hallelujah.
Sema wakaanza safari.
Wakaanza safari.
Walipoanza safari, wakaenda, wakaenda, hakina hawajamjua huyu Mungu ni nani. Hawajamjua huyu ni Mungu ni nani. Mungu akawaonyesha, akawaongoza mpaka pale kwenye bahari. Walipofika pale kwenye bahari, wakakuta mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi, hakuna mahali pa kwenda. Wakaanza kukumbuka, hapa leo tumeisha. Haujaisha kwa jina la Yesu. Hawajaisha. Wanaanza kuangalia, wanaanza kunungunika kwa Musa. Musa! Hawakujua ni Mungu aliwatoa huko, walifikiri ni Musa. Musa ni mtumishi tu.
Musa ni mtumishi tu. Wanaanza kulia, wanaanza kulia kelele za aina yake. Hapakuwa na makaburi uko Misri, umetuleta tuje tukafie jangwani, hapakuwa na nini. Malalamiko makubwa kwa mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu akajua hawa watu hawajajua, ngoja Bwana anaenda kujifunua kwao, ngoja Bwana anaenda kujifunua kwao. Musa akawaambia, Mungu akamgeukia Mungu akamwambia Musa, waambie wanyamaze kimya, waambie wanyamaze alafu watauona wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo.
kimya,
Wokovu wa Bwana unakuja wakati wa vita. Wokovu wa Bwana unakuja wakati wa mateso. Ili umjue Mungu lazima upitie kwenye vita, lazima upitie kwenye mateso. Huwezi kuokoka na kuondoka tu umemjua huyo Mungu, hapana. Lakini baada ya bahari kugawanyika katikati, Mungu akaandaa njia, maji yakawa ukuta, maji yakawa ukuta katikati ya bahari. Wakapita kwa shangwe kubwa, wakapita kwa shangwe kubwa, wakapita kwa shangwe kubwa, wanakwenda, wanakwenda, wakavuka.
Amen.
Wanaangalia nyuma, ule wao wafuatiao mawindo ya wana wa Mungu wamefunikwa na bahari. Wamemaliza kupita ule wa mwisho tu, bahari ikajifunika. Wanasema leo ukienda pale na darubini ukiangalia yale magari ya thamani, vile vitu viko kule kwenye bahari ya Shamu. Nenda leo pale, chukua darubini, inaonyesha matendo makuu ya Mungu. Waliofuatia matendo, waliofuatia watakao kufuatilia nyuma wana hasara. Sema wana hasara. Maadui zangu wana hasara. Huwezi kushindana na Mungu, huwezi kushindana na Mungu. Wanafika ng'ambo, wanaona matendo makuu ya Mungu. Miriam anasimama, mwanamke shujaa, anaanza kusema hivi, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake, Bwana ni mtu wa vita. Maana wamemwona mpiganaji mwaminifu, wamemwona Mungu anavyopigana. Ah, mbona unaogopa ise? Mbona unaogopa ndugu yangu? Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye mpiganaji mwaminifu. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie una moyo mkuu. Mungu anakulinda, Yesu anakulinda. Ameomba usitoke katika ulimwengu kwa sababu, msomaji wangu, ameomba wasitolewe kwenye ulimwengu, akaomba nini? Sikiliza.
Mimi siombi uwatoe katika ulimwengu, walinde na yule mwovu.
bali Jamani tunao ulinzi wa Bwana. Mwambie mwenzako unao ulinzi wa Bwana. Mama, unao ulinzi wa Bwana. Unao ulinzi, mwambie unao ulinzi wa Bwana. Maombi ya Yesu ni hai.
Amen.
Hata sasa ni hai. Yamesimama, tunalindwa.
Amen.
Anasema uwalinde na yule mwovu, uwalinde na yule mwovu. Hata sasa tuko kwenye ulinzi wa Baba. Ndio maana wakiandaa vita juu yako, vita vinawarudia wao. Wakituma silaha, silaha zinageuka kwao. Wakipanga kukuangamiza, wanaangamia wao. Wakipanga kukuua, wanakufa wao.
Amen.
Jesus. Jesus.
Amen.
Hivi unampenda huyu Bwana? Nasikia raha. Hivi unampenda huyu Bwana mpendwa? Tunaye mtetezi. Tunaye mtetezi, watumishi wa Bwana. Tunaye mtu ambaye si wa kawaida. Haleluya. Usitishwe tishwe. Wakienda kwa waganga, waganga ni wanadamu, wanakula ugali kama wanakufa. Wakienda kwa wachawi, wachawi wanaruka kwa ungo, lakini siku ya mwisho wanafunikiwa huko kwenye kaburi, wanaenda chini. Wao na wasiwasi gani? Mwambie mwenzako na wasiwasi gani? Hakuna Biblia inasema hivi, hakuna silaha itakayonyanyuka juu yako itakayofanikiwa. Jesus. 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 Hakuna. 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 Hakuna.
Amen.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Eh? Unaogopa nini? Eh? Wana ujasiri kama simba waliokombolewa na Bwana. Wana ujasiri kama simba waliokombolewa na nani? Furaha ya Bwana.
Furaha ya Bwana. Maandiko yanasema furaha ya Bwana ni nguvu zao. Furaha ya Bwana ni nguvu zao. Jesus. Hasa tumalizie mpendwa.
Nimeshamaliza wa 15.
Kwa hiyo ameomba tulindwe na nini?
Na yule mwovu.
Tulindwe na yule mwovu. Ulinzi wako hauko juu ya vile ulivyojiweka. Watu wamejenga fensi za gharama za mamilioni, wanazuia mwizi, lakini mapepo huwa hayazuiwi. Linaingia mpaka chumbani. Nakumbuka tulienda kwa afisa mmoja, sisi ni vijana wadogo enzile, miaka kama 40 iliyopita na nakumbuka miaka 40 na iliyopita, tunaenda kwa afisa mmoja kwa jeshi. Watoto wamejenga ukuta, wameweka kila kitu, lakini huko ndani hakukaliki. Pepo aliwekei fence mpendwa, weka mpaka stima ya kulinda, linapenya, unalikuta liko kule chumbani, linakaa na wewe, linakuta linakaa na wewe. Sasa yule baba anasema jamani, tusaidieni. Kaambia ngojeni tuwasaidie. Huyu Bwana tuliye naye, ngojeni tuwasaidie.
Haleluya!
Haleluya. Tukamwambia ngojeni tuwasaidie. Haya hayaondolewi na ukuu wa jeshi wala cheo, hayaondolewi na rais, hayaondolewi na kiongozi wote wa dunia. Ni mamlaka ya mbingu peke yake. Ni mamlaka ya mbingu peke yake.
Amen.
Ni mamlaka ya mbingu peke yake.
Amen.
Ni mamlaka ya mbingu peke yake. Ikija kila wote wanainama, wakuu wa nchi wanasujudia, wafalme wanasujudia, wenye mamlaka wanasujudia. Maana hii ni mamlaka, maana hii ni mamlaka, maana hii ni mamlaka, maana hii ni mamlaka yenye uwezo wa ajabu.
Amen.
Jesus, Jesus, Jesus.
Amen.
Naikubali hii mamlaka mpendwa, naikubali hii mamlaka, nakubali hii mamlaka hii, nakubali hii mamlaka. Wangapi wanakubali hii mamlaka hii? Hii ni ya Baba wa mbinguni. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa mbele za mwana wa Adamu, na wote watajua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Litapigwa. Amen.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako, sogea, sogea. Simama kwa miguu yako. Naomba wale waimbaji, Bwana na akurejeshe. Tunakwenda kuimba. Godson, nenda kwenye vyombo. Bwana na akarejeshe vile vilivyoibiwa. Inawezekana kuna mambo yameibiwa ndani yako. Inawezekana kuna vitu vimefanyika ndani yako. Inawezekana umekata tamaa. Nani alikwambia ukate tamaa wewe? Nani alikwambia uchoke wewe? Mungu yuko kukuinua. Mungu yuko kukusaidia. Hata sasa unatembea kwenye mamlaka hiyo. Hata sasa unatembea kwenye mamlaka hiyo. Haleluya.